Jioni leo napenda nianze kidogo kwa kuweza kumshukuru Mungu ambaye ametupa kibali cha kuiona Ijumaa. Katika Ukristo, siku kama leo miaka 2000 iliyopita ilikuwa ya maana sana. Ndio maana leo nilikuwa naongea na mtu mmoja akaniambia, hivi Yesu ni Mungu? Nikamwambia Yesu ni Mungu. Kwa hakuna maswali. Kwa mtu akikuuliza Yesu ni Mungu, mwambie ndiyo, Yesu ni Mungu. Ni Mungu katika namna ya kibinadamu. Hakuna mwanadamu aliwahi kumuona Mungu isipokuwa Yesu. Mungu hajawahi kuja duniani kwa namna yote, na huwezi kumuona Mungu kwa macho haya ya damu na nyama. Kwa Yesu ni Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni Mungu. Kwa hiyo ukimwabudu Yesu, Yesu wakati watu wamwabudu. Watu walikuwa wanamwabudu Yesu. Na watu walikuwa wanampigia magoti Yesu kwa sababu Yesu ni Mungu. Hakuna tofauti. Mimi na Baba ni kitu kimoja. Mungu ana nafsi ngapi? Tatu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Yote hiyo ni Mungu. Ndio maana Roho Mtakatifu ni Mungu. Ambaye Yesu alituachia msaidizi ni nani? Ni Mungu. Kwa Yesu tunaenda kuangalia leo kwa nini alikufa msalabani. Ni Mungu. Kwa Mungu alikufa msalabani kwa ajili yetu. Mungu alikufa msalabani ili aweze kutuokoa sisi. Somo la jioni leo nimelipa kichwa cha somo, maneno 7 ya mwisho aliyosema Bwana Yesu msalabani. Watu wengi katika maisha ya Tanzania au Afrika tuna maana kubwa sana kwa mtu anaposema maneno ya mwisho. Ukisikia marehemu akitaka kufa, watu wanapenda kusikia alisemaje kabla ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Wote mnauliza kwamba kabla ya kufa lazima aliacha maneno. Nilikuwa nasoma katuni kimoja juzi, vijana fulani baba alikuwa anakufa, akawaambia, wanangu, nafurahi kwamba niliacha hazina kubwa kwenye shamba moja ambalo nilikuwa nalo na nimeificha katika mbali sana. Sasa nataka niwaambie ni wapi ili mkaweze kuifuata. Watoto wakasogea karibu, wanamsikiliza, sema ni dhahabu zaidi ya kilo 50. Nilikuwa naweka kidogo kidogo, nikasema watoto wangu wasipate shida. Wakati anaendelea kuongea akakata roho. Watoto wakakosa kujua dhahabu iko wapi. Kwa anamuuliza baba, amka. Kila mtu anampiga makofi, baba ameshakufa. Kwa baba amekufa na siri ameficha dhahabu kwenye shamba, lakini hawajui wapi na ni shamba gani. Kwa mtu anapokuwa anakufa, watu wanapenda kusikia anaacha historia gani, anaacha urithi gani. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu ambaye ni Mungu, alipokuwa anakufa msalabani, kuna maneno 7 ambayo aliyatamka ambayo napenda jioni leo uweze kuelewa. Sasa uwe makini katika masuala mazima ya kuweza kuangalia kifo cha Yesu. Kuna dini pia kubwa sana. Kuna watu kabisa leo wanalia, wanasema Yesu amemuua. Hiyo ni historia ya upendo. Unachotakiwa kujua sio Yesu alikufa, ila ujue kwa nini Yesu alifanya nini? Alikufa. Vinginevyo utaanza nawe kuwa na msiba Ijumaa. Ndio maana kuna dini nyingine zinasema kula nyama. Ni vizuri wanafanya hivyo, lakini ni dini. Dini sio Kristo. Dini ni taratibu za wanadamu. Na sipendi katika huduma hii ujenge msingi wa dini, kwa sababu dini ni mzigo. Ndio maana kwenye dini lazima utoe michango, lazima utoe sadaka, vinginevyo unaweza kufukuzwa kwa sababu ni dini. Lakini ukijenga msingi wa kumjua Kristo, unakuwa na amani, unakuwa una mzigo, unakuwa na utulivu, unakuwa na ushindi. Kwa jioni leo napenda katika kukumbuka juu ya kifo cha Bwana Yesu pale msalabani, tuangalie kwa pamoja juu ya somo linaloitwa maneno 7 ya mwisho aliongea Bwana Yesu pale msalabani. Aliongea nini? Twende taratibu. Natamani uyakumbuke kwa sababu ndio maneno ya marehemu. Ingawa Bwana Yesu sio marehemu, siku ya tatu alifanya nini? Alifufuka. Tuna ushindi kwa Yesu.
Ukisoma kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 5 wa 15 inaniambia kitu ambacho nakitamani ukijue jioni leo kabla sijaenda kwenye maneno ya mwisho ya Yesu. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 15. Sikiza kwa makini. Itakusaidia kuweza kujua kitu fulani. Wakolosai ile sura ya 2 mstari wa 15. Naomba unisikize kwa makini. Anasema akisha kuzivua enzi na mamlaka. Alivua nini? Kwa Yesu alipokuwa anakwenda pale kwenye msalaba, alikuwa anamkamata shetani, anamvua enzi na nini? Hana mamlaka tena shetani. Anasema na kuzifanya kuwa mkogo wa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anakwenda, alimnyang'anya shetani funguo, akamnyang'anya nguvu, akaanza kwenda kwenye msalaba, anaumia msalabani, akashangilia. Yesu anateseka ni kushangilia kwamba nimewashindia wanadamu uzima sasa. Ngoja nikwambie kitu. Wakati Mungu amemuumba mwanadamu, Adamu na Eva kwenye bustani ya Edeni, aliwanyang'anya mamlaka alikuwa nani? Shetani. Alimdanganya Eva na Adamu wakala nini? Tunda. Na baada ya pale mwanadamu amekuwa na maisha ya mahangaiko na shida. Dhambi imekuwa ni tabu kwa mwanadamu. Mungu, wanadamu wakaanza kutoa kondoo, wanatoa ng'ombe. Ukitenda dhambi unatoa mbuzi, unatoa nini, sadaka mbalimbali. Lakini Mungu akawaza mpango mpya. Akaamua kutoa sadaka moja mara moja, inaitwa Yesu Kristo. Afe msalabani mara moja, alafu msamaha wa dhambi kwa wanadamu wote. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kolosai pale inapoanza ile sura ya 2 mstari wa 8, sikiza kwa makini. Anasema angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu. Kuna udanganyifu mwingi. Mtu anakuambia unajua ukishaokoka kuna gharama za kulipa. Nani amekudanganya? Utapeli. Mpendwa, Yesu alimaliza, amekuweka huru na amekuwa huru kweli kweli. Kuna watu wamejenga misingi ya kuwafanya wanadamu wengine watumwa. Usikubali kuwa mtumwa. Yesu aliondoka akafa msalabani kwa mikogo kwa ajili yako. Jioni leo natamani tujue maneno gani 7 ya mwisho ambayo Yesu aliyasema wapi? Msalabani. Ili tujue kabla Yesu hajaondoka duniani. Maana ilikuwa appearance yake ya mwisho akiwa katika mwili huu, katika mateso na maumivu makubwa kwa ajili yako. Neno la kwanza ni kitabu cha Luka ile sura ya 23 mstari wa 34. Luka 23:34. Bwana Yesu akasema, nasoma kwenye maandiko. Luka 23:34 inasema, Yesu akasema akiwa msalabani. Kumbuka hapo unaongea habari za kwamba amevikwa taji ya miiba. Ngoja nikwambie historia ili uweze kunielewa vizuri. Ilikuwa siku ya Ijumaa kama leo, saa 3 kamili asubuhi. Yesu alikuwa amekamatwa jana yake alipokuwa bustanini na wanafunzi wake. Yuda aliamua kumuuza Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Alikuwa na shida ya pesa. Kama ambavyo kuna watu leo wanaweza kumuuza Yesu na kufanya madhambi. Wanaweza kumuuza Yesu na kumwacha kwa sababu ya dhambi ya uongo au chochote. Yuda akasababisha Yesu akakamatwa. Wakamtia katika gereza. Saa 3 asubuhi ikaitishwa baraza. Akapita katika mabaraza mbalimbali ya Wayahudi usiku mzima, na kesho yake saa 3 akapelekwa kwa Pilato. Pilato akaamua aachane nao, wakampeleka kwa Herode. Herode akasema haoni chochote, anaona kama ameleta mtu mkichaa vile, akawafukuza. Wakarudi tena kwa Pilato. Pilato akasema ni mhukumu huyu kweli? Wakasema ndio. Wayahudi wakatengeneza mashtaka ya uongo kwamba Yesu amesema atabomoa hekalu. Yesu amesema watu wasilipe kodi. Yesu amesema kwamba eti kwamba yeye ni Mungu, amekufuru. Sasa ukisema amekufuru katika nchi hamna sheria.
Kwa wakaingiza mashtaka ya uongo ili Yesu apate kuhukumiwa. Lakini hakutaka ahukumiwe kwa sababu alikuwa anamwonea wivu. Wakataka auawe. Kwa hiyo ilipofika saa 5 saa 6 hukumu ikatoka. Liwali akatamani amwachie Yesu, lakini ikashindikana. Mke wa Pilato akatamani pia amwachie Yesu kwa sababu siku mzima Mungu alimwotesha ndoto, lakini ikashindikana. Baadaye Pilato akaamua nawe mikono, akasema mumhukumu kwa sheria yenu. Ndipo akasema asurubiwe. Kusurubiwa kwenye maandiko ya Biblia ni laana. Wanaosurubiwa ni watu wenye laana. Kwa Yesu alifanyika laana kwa ajili yako. Kwa kupigwa kwa Yesu sisi, ukiona unaendelea kuwa chini ya magonjwa. Ndio maana mtu akwambia wewe unaonekana una laana wewe, mpige makofi kichwani. Haiwezekani ukamwamini Yesu ukaendelea kuwa na laana. Yesu akiingia ndani mwako laana inakatika. Wakampiga, wakasema wakachukua, wakamvua nguo zake, wakamvalisha nguo nyekundu. Alafu wakaanza wakampa na fimbo, wakamwambia mfalme wa Wayahudi, wakamtemea mate, wakamdhihaki, wakamtukana matusi unaweza kuyajua ya nguoni na mengineyo. Wakachukua taji ya miba wakamvika. Biblia inasema kwamba akachukua mwanzi wa miti wakaanza kumpiga kwenye taji ya miba. Hebu chukulia umevaa taji ya miba, alafu mtu anachukua mwanzi wa miti na kuchoma kwenye miba ile. Maumivu makubwa. Alipokuwa amefika msalabani, wakampiga misumari kushoto kulia. Alafu Yesu akaongea maneno yafuatayo. Maneno ya mwisho ya Yesu kabla ya kufa. La kwanza, Luka 23:34. Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Natamani na wewe kwa sababu ni Mkristo, amua jioni leo umekuja kwenye ibada, kama kuna mtu umembeba, amekukwaza, amekuudhi, amekufanyia mabaya aina yoyote, msamehe. Kabla hujaingia kwenye ibada, msamehe. Inamisha kichwa chako jioni leo, mwambie Baba, ninamsamehe. Mwambie yule ambaye amenikwaza, ninamsamehe. Yule ambaye ameniudhi, ninamsamehe. Bwana Yesu walimuumiza wakamtemea na mate, akasema Baba, wasamehe. Ondoa mzigo wa mtu yoyote ndani ya moyo wako, msamehe. Hata kama ni kaka yako, ni ndugu yako, kama ulikuwa na ugomvi naye, umpigie hata simu, kampigie simu leo. Ulikuwa unashindwa hata kumsalimia, kamsalimie. Mpendwa, msamaha ndio Kristo. Ukishindwa kusamehe, utakuwa hujafuata mausia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la pili natoka kitabu cha Luka sura ya 23 mstari wa 43. Luka 23:43. Yesu akamwambia, amin nakuambia, leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Yesu amekufa ili mimi na wewe tusife. Sema sitakufa, nitaishi. Ndio maana kwenye Ukristo ukisikia mtu amekufa tunasema amelala, kwa sababu mtu aliyekufa hawezi kuinuka tena. Lakini kwenye Ukristo mtu aliyelala ataamshwa Yesu akirudi kutoka mawinguni. Kwa hatufi. Kwa Yesu hakuna kufa, kuna uzima wa milele. Yote aniamini mimi anapata uzima wa milele. Japokuwa atakufa, atakuwa anafanya nini? Hutakufa. Anamwambia Yesu alipokuwa anawekwa pale msalabani, upande wake kushoto kulikuwa na wezi wawili, Baraba na mwenzake. Yule mwizi mmoja akamwambia, akamtukana, akamwambia tusaidie basi na sisi, shuka basi. Lakini mmoja akasema, Bwana nikumbuke. Yesu akamwambia, neno la pili la Yesu, leo hii utakuwa nami paradiso. Mwambie Baba, inamisha kichwa, mwambie Baba nisaidie, nahitaji kwenda paradiso katika jina la Yesu.
Nisaidie niishi maisha matakatifu, maisha ya kuheshimu wewe, ili siku moja nikakuone Yesu paradiso. Ninakataa kuishi maisha dunia hii. Tuonane paradiso, tuonane paradiso, uonane paradiso kwenye mji wa raha. Kuna siku tutaondoka katika dunia hii. Kuna siku tutapaa juu. Roho zetu, miili yetu itaharibika hapa, tutavaa miili mipya utukufu, tutakutana na Yesu. Itakuwa siku kuu hiyo siku. Nikimuona uso kwa uso Yesu mwana wa Mungu ambaye alimsulubisha msalabani wakamuumiza. Nikaona makovu yake ambayo amepona. Tutakaa na Bwana milele mbinguni. Hii dunia ni ya kupita. Hii dunia sio kwetu. Sisi tunasafiri tu. Uwe na mawazo makubwa ya kujua kwamba siku moja utalala. Na kwa sababu utalala, jua kwamba utapia mbele za Mungu, utatokea mbele za uso wa Mungu. Natamani leo jioni Yesu akwambie, rafiki, leo hii utakuwa nami wapi? Paradiso. Paradiso ndiko ambako Mungu ameandaa makao ya watakatifu. Kwa neno la pili ambalo Yesu alisema, akasema leo hii utakuwa na mimi wapi? Paradiso. Nimekwambia neno la kwanza lilikuwa nini? Kama mnakumbuka vizuri. Baba, wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Neno la pili, leo hii utakuwa na mimi paradiso. Neno la tatu, Yohana 19:26 mpaka 27. Yohana 19:26 mpaka 27. Nitasoma. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi anayempenda amesimama karibu. Yesu alikuwa msalabani, kumbuka. Alipoangalia akamwona mama yake, akamkumbuka mama yake alivyomlea, mama yake alivyohangaika. Leo anamuona mwanaye anatesa. Maria alikuwa analia sana. Bikira Mariamu alikuwa na kilio kikubwa. Anamuona mtoto wake ambaye ndio mkubwa, first born, akipigwa misumari, damu zikichuruzika kwa wingi. Biblia inasema basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi anayempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Maana yake nini? Hiyo neno la tatu ambalo Bwana Yesu alisema, "Mama, tazama mwanao." Maana yake anamwambia Mariamu, pamoja na kwamba mimi nakufa, nimeacha watoto wengi, nimeacha watoto, wapo wengi ambao ni watoto wako, wote ni watoto wako hao. Anamwambia Bikira Mariamu mama yake kwamba usiogope, kuwa na moyo mkuu, mwangalie mwanao, huyu ndio mwanao, mwangalie kama ndio mimi. Akamgeukia Yohana, alikuwa pale chini pia, akamwambia Yohana, mwangalie mama yako. Maana yake nini? Katika mwili wa Kristo hapa kuna baba, kuna kaka, kuna mama. Sisi ni ndugu. Kwa kama ni ndugu, kuna ndugu wa mwilini mwako ambao ulikuwa nao, kaka zako, baba zako, mama yako na ndugu zako. Lakini naomba utambue, unapoamini kumwamini Yesu Kristo, baba yako anaweza kuwa mganga wa kienyeji, anaweza kuwa mchawi akakuchukia. Mjomba wako akaweza kuchukia, watu wakaweza kuchukia. Kwa hiyo unakuwa umetengeneza uadui na watu wengine. Ndugu zako ni wale ambao wako kanisani. Mama, mwangalie mwanao. Baba, mwangalie mama, mwangalie mwanao. Akamwambia Yohana, mama, mwangalie mwanao, na Yohana, mwangalie mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno kubwa, tupendane. Pendo halina hila. Ukiwa na upendo unakuwa wazi. Pendo haina unafiki. Ukiona mtu ni mnafiki nafiki, hajakamilishwa katika pendo. Pendo halina hofu. Ukiona mtu ana hofu katika maisha, hajakamilishwa katika pendo. Pendo halina usuda. Pendo halina kusemana vibaya. Ndicho Yesu alituachia. Tumesema cha kwanza ilikuwa nini? Baba, wasamehe hawajui walitendalo.
Walitendalo.
La pili ilikuwa nini?
Leo hii utakuwa nami
Leo hii tutakuwa nami wapi? Paradiso. Kwamba pamoja na kwamba inawezekana nikawa nimekufa, siku moja tutaondoka wote. La tatu, mama mwangalie mwanao na mtoto mwangalie mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Ikimaanisha tupendane sisi kwa sisi. Jambo la nne, Mathayo 27:16. Mathayo 27:46. Mathayo 27:46. Nasema, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Eloi, Eloi lama sabakthani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa nini Yesu alilia hivyo? Nataka utambue kitu kimoja. Akati anapigwa Yesu, Mungu alikuwa anamwangalia, anamwonea huruma. Alipofika msalabani, ile ni utimilifu wa dhambi za wanadamu. Mungu hawezi kuangalia dhambi. Kwa Mungu akageuza uso, hakutaka kumwangalia Yesu tena. Yesu akagundua kwamba Mungu amwangalii tena. Alipogeuza uso, Yesu akasema, ah, Mungu, mbona umeniacha? Mungu hawezi kuangalia dhambi. Bwana Yesu akasema kwa sauti kuu, Eloi, Eloi lama sabakthani. Maana yake nini kwenye maisha yetu? Mungu apendi dhambi. Kama umeamua kuokoka, amua kuokoka kweli kweli. Usitende dhambi tena. Kwa nini? Kwa sababu dhambi ndio ilimfanya Yesu akafa wapi? Msalabani. Mpendwa, hata iwaje, kimbia dhambi. Hata kama umeona umetenda dhambi, kaombe msamaha upesi, kwa sababu Biblia inasema kwamba tukisema tujatenda dhambi tunajidanganya. Lakini tukitubu dhambi zetu na kuungama, yeye ni mwaminifu na wa haki na atusamee dhambi zetu zote. Lakini usifiche dhambi, usikae na dhambi. Dhambi ni mbaya. Mungu atakuacha, na Mungu akikuacha unabaki peke yako, na ukikaa peke yako ni kwamba shetani atakupiga. Usije nao ukasema Eloi, Eloi lama sabakthani. Lakini somo lingine katika hilo pia ni kwamba Mungu atakuwa pamoja na wewe hata milele, hatokuacha hata katika magumu, katika giza nene, Mungu atakusaidia kuweza kupita. Tumesoma Zaburi ya 22 jioni leo na tukaona kwamba neno linasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha, limesomwa na Bwana Yesu kutoka kwenye Zaburi 22. Ukipata muda kasome tena Zaburi 22. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha. Jambo la tano alilosema Yesu pale msalabani. Tumesema la kwanza lilikuwa nini? Baba, wasamehe kwa maana wajui.
Wasamehe walitendalo.
La pili tumesema nini?
Leo hii utakuwa nami
Leo hii utakuwa nami paradiso. La tatu, mama mwangalie mwanao, mwana mwangalie mama yako.
Mama mwangalie
La nne ni nini? Eloi, Eloi lama sabakthani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na ilikuwa ni maumivu makubwa mpaka Yesu anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mpendwa, dhambi isitajwe kwako kamwe. Dhambi isitajwe kwako kamwe. Ishi maisha matakatifu. Jambo la tano ambalo Bwana Yesu alilisema pale msalabani, kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 19 mstari wa 28. Yohana 19:28.
Biblia inasema ninaona kiu, naona kiu. Bwana Yesu alianza neno la kwanza, tumesema kwamba Baba wasamehe kwa sababu hawajui. Neno lake la pili likawa nini? Leo hii utakuwa nami paradiso. Tumesema neno la kwanza aliyosema Yesu anamaanisha tusamehe watu. Usibebe mzigo wa mtu yote kuja kanisani. Biblia inasema hivi, ukiingia kanisani ukagundua umekosana na mtu, mligombana naye mchana, nenda kwanza kapatana naye, mwambie brother, tusameane. Inawezekana nilipitiwa. Ndipo uende kanisani. Kama una ugomvi na mtu usiingie nyumbani mwa Bwana. Baba wasamehe, hawajui tena. Wasamehe watu. You are too big to carry people in your heart. Wewe ni mtu mkubwa sana kubeba watu katika moyo wako. La pili tumesema leo hii utakuwa nami paradiso. Mpendwa, hii dunia sio kwetu. Dunia tunapita. Majaribu ni mengi. Lakini tuna dunia ambayo inakuja nyingine yenye matumaini. Yesu alituahidi kwenda kukaa naye pale mbinguni. Kwa usikate tamaa. Hapa tunasafiri tu. Tembea na utakatifu na Mungu. Jitahidi kumtafuta Mungu. Siku moja tukampokee Bwana Yesu pale mawinguni. La tatu tulilosema, tumesema Bwana Yesu akamwambia Bikira Mariamu akiwa pale msalabani, mama, mwangalie mwanao, mwana mwangalie mama. Anamwambia Yohana, tupendane sisi kwa sisi. Hatuna baba mwingine wala mama mwingine isipokuwa ni sisi kwa sisi. Ilikuwa ni usia. Jambo la tano ni kitabu cha Yohana 19:28. Yesu akasema, naona kiu. Naona kiu. Kumbuka jambo la nne lilikuwa ni Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu, Mungu wangu umeniacha. Nimekwambia kwamba kwa nini alisema vile, kwa sababu Mungu aligeuka. Yesu alikuwa anahusiana na Mungu moja kwa moja, kwa sababu ni Mungu pia. Kwa Mungu alipogeuka akamgeuzia kisogo Yesu, kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuona dhambi za wanadamu wote. Yesu Kristo amesamehe dhambi zilizopita, zilizopo na zijazo. Hakuna tena hukumu kwa hao walio katika Kristo Yesu. Jambo la tano, Yesu akasema naona kiu. Kiu kwa ajili ya nini? Kwa sababu damu yake ilikuwa imeisha sasa. Alifika hatua alikuwa amemwaga damu nyingi mno. Wakamletea isopo au vinega pamoja na divai imechanganywa. Alipoionja akaitema, ikawa imfai tena. Sasa ilizani ni kiu ya kawaida, kumbe ni kiu kwa ajili ya watu kuweza kupona. Alipata kiu ili uweze kupata uzima. Alikuwa na kiu ya kukamilisha kazi ya Mungu ambayo alimtuma pale msalabani. Kwa nini Yesu alikwenda msalabani? Ili kuweza kubeba dhambi za ulimwengu. Yoyote anayemwamini Yesu Kristo anahesabika kuwa mwana wa Mungu. Anasamehewa dhambi, anatoka kwenye utumwa, anaingia kwenye uzima. Nimesoma na wewe kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 15, ambapo anasema kwamba Yesu alipokuwa anakwenda pale msalabani alitembea kwa mdundo, akaenda msalabani akipigwa, anasema akachukua kama mkogo. Baada ya kuwa amezishusha chini enzi na mamlaka, akauendea msalaba kwa ushindi. Yesu anasema naona kiu sasa, kiu ya kukamilisha kazi, kiu ya kumaliza kile alichokianza. Sikiliza kwa makini. Tumeanza toka mwanzo safari ya Yesu. Hatua ya kwanza anakutana msalabani, anasema Baba wasamehe kwa sababu hawajui walichofanya. Hatua ya pili anasemaje? Leo hii utakuwa kwa kuna la kwanza msamaha, la pili tuna uhakika kwamba tuna uzima wa milele kama tukitembea na Yesu. La tatu anamwambia baba, mama, mwangalie mwanao.
Tuna upendo, ni umoja. Anatuachia amri ya umoja, Yohana 17. Ya nne, Yesu anaona giza, anagundua yuko peke yake, anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Umeniacha?
Ya tano, Yesu anatoka zaidi ya pale, anasema naona kiu, anamaliza kazi.
Kiu.
Hizo ni hatua, nakwambia maneno makubwa saba ya Yesu kabla hajakata roho msalabani. Ndio usia wetu kama mwili wa Kristo. Baada ya kuona kiu, akatamka neno moja, natamani ulikumbuke siku zote kwenye maisha yako. Akasema tete telestai, tete lestai, maana yake imekwisha. Ukisoma kitabu cha Yohana 19:30, Yesu akasema imekwisha, tete lestai, imekwisha. Sasa watu wengine waelewi. Ukisoma katika tafsiri, imekwisha sio maana yake imekwisha kwamba imeishiwa. Imekwisha maana yake kwamba deni lote limelipwa. The debt is paid. Deni la dhambi msalabani lilimalizikia ni kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa amesema imekwisha, amemaliza. Leo ukiwa na magonjwa ni ya kwako. Ndio maana katika huduma tunakujengea msingi, kataa magonjwa. Leo ukiwa maskini ni wa kwako. Nilikuwa naongea na watu jana, nikamwambia ukipata mafundisho potofu yatakudanganya mambo mengine, utashindwa kuelewa. Mathalan, tulipokuwa tunakuwa katika wokovu enzi hizo, watu walikuwa wanashinda kanisani baada ya kufanya kazi. Ngoja nikwambie, katika ukombozi wa Yesu kutofanya kazi haikuwa sehemu ya kukomboa wanadamu kutoka hilo. Kwa sababu toka Mungu amemuumba Adamu alimwambia akafanye nini? Akatunze bustani. Sio kwa sababu ya dhambi. Kwa wakafundishwa watu vibaya, wanashindwa kuelewa kwamba Yesu alimaliza yote. Tete lestai, imekwisha, hakuna kilichobaki. Yesu amelipa deni lote. Mtu akwambia wewe nakuona unalaana wewe, pige kofi usoni. Kama uko ndani ya Yesu haiwezekani ukalanika. Alimaliza yote msalabani. Ngoja nikwambie kitu, nikupe mfano mzuri. Kulikuwa na bwana mmoja alikuwa ameoa mke. Yule bwana alikuwa anamnyanyasa yule mwanamke sio kawaida, piga vizuri sana, na alikuwa amempa masharti: asubuhi unaamka saa 9, unatakiwa usafishe hiki, unatakiwa uandae maji uje unikande, unatakiwa ufanye hiki ufanye hiki. Alimpa masharti, akimkuta amezubaa ni makofi na ngumi. Baada ya muda yule bwana alifariki. Baada ya kufariki yule mwanamke akolewa na mwanaume mwingine ambaye alimpenda sana, alimpenda, alimjali. Lakini yule mwanamke aliendelea kuamka saa 9 usiku, aliendelea kufanya shughuli zake kama alivyokuwa anaambiwa na yule mwanamke wa mwanaume wa kwanza. Maana yangu nini? Yesu aliposema imekwisha, alikuja kutimiliza Torati, alikamilisha sheria. Kwa sasa ndani ya Kristo Yesu hakuna sheria inayotawala isipokuwa moja ya kumjua Kristo. Sasa kuna watu wametafsiri vibaya, nimekwambia mafundisho, wakaambia watu endelea kuzini, endelea kunywa pombe kwa sababu Yesu alimaliza. Sio kweli. Unapomwamini Kristo Yesu, dhambi inakufa ndani mwako. Huwezi kuzini tena, huwezi kunywa pombe tena, kwa sababu kuna nguvu ya Mungu inakutia nguvu kushinda zaidi ya sheria. Upendo wa Mungu unatawala ndani yako kuweza kufanya ushinde dhambi. Yesu alimaliza deni. Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tume.
Alinyanyaswa, aliteswa, aliuawa ili sisi tuweze kufanya nini? Kupona. Tele tete lestai. Imekwisha. The debt is paid. Mmoja mmoja anasema kwamba I'm no longer a slave to sin. I'm a child of God. Mimi sio mtumwa wa dhambi tena. Mimi ni mtoto wa Mungu. Yesu Kristo alipigwa msalabani akasema imekwisha. Anasema mamlaka yote nimepewa mbinguni na wapi? Wewe sio mtu wa kawaida. Ngoja nikwambie kitu. Ukisoma Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 6 utajifunza kitu cha ajabu sana. Waraka ule Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana, wakati Yohana anaanza kuelezea tu kuhusu ile kitu ambacho Mungu alikusudia kwa ajili ya kutusaidia. Sikiliza kwa makini. Yesu alikufa msalabani. Cha kwanza, kumbuka Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 6. Kutufanya kuwa ufalme. Wewe ni ufalme, sio mtu wa kawaida. Sema mimi sio wa kawaida. Mimi ni mtoto wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu. Cha pili anasema na makuhani, wewe ni kuhani. Ndio maana tunasema kwamba ishi kama kuhani, naye ni baba yake, utukufu na ukuu una yeye hata milele. Amina. Yesu, wengine katika familia za Kiafrika, koo zetu asikuwa na hata machifu. Lakini leo Yesu, sio kwamba ukoo wako tu ni wa kichifu. Ukoo wako ni wa kinini? Kifalme. Wewe ni mwana wa mfalme, mtawala wa mbingu na nchi, Yesu Kristo, Bwana wa mabwana. Wewe ni mtoto wake. Sisi pamoja ni watoto wa Mungu. Yesu Kristo amemaliza yote. Imekwisha. Neno la mwisho ambalo ndio Yesu akiwa na sekunde moja ya kukata roho akatamka. Biblia katika kitabu cha Luka 23:16 inasema Bwana Yesu akapaza sauti ya mwisho akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Mpendwa, natamani siku moja na wewe utakapokuwa unalala, kama Bwana Yesu atakuwa hajarudi, natamani ulale kwa ushindi namna hiyo. Ufike hatua ya kujua roho yako inatakiwa ikae mikononi mwa Bwana. Ninaomba niweke sawa uweze kunielewa. Nimesema kwamba tunajifunza leo maneno 7 ya mwisho ya Bwana Yesu pale msalabani. Tumesema mtu yote ambaye ni marehemu anapotaka kufa, watu wanatamani kusikia maneno gani ya mwisho alisema. Juzi watu wamesema Magufuli alipokuwa anakufa, yule rais wa Tanzania, alitamka maneno fulani, watu wanatamani kuyapata. Maneno ya marehemu ya mwisho yana maana kubwa, na ndio maana Yesu alipokuwa anakufa watu wakatafuta maneno mangapi alikuwa amesema mwisho? Maneno 7 au mistari 7. La kwanza tumesema Baba, wasamehe hawajui walitendalo. Nimesema lichukue nafasi hiyo kumsamehe yoyote ambaye amekutenda au amekufanyia jambo lolote baya. Baba, wasamehe, kwa maana hao watu ambao naona hapa wamekuja kunihukumu, wamekuja kunisingizia, wamekuja kunifanyia mabaya, lakini sio watu ambao wanajua kile ambacho wanakifanya. Naomba wasamehe. Natamani na wewe ukae na roho ya msamaha. Lakini la pili, Bwana Yesu akasema leo utakuwa nami paradiso. Yesu alikufa Ijumaa. Habari njema ni kwamba Jumapili Yesu anafufuka. Habari njema zaidi ni kwamba Yesu anarudi mara ya pili kutuchukua kwenda wapi? Paradiso.
Tukakae naye. Sasa kuna mstari mmoja natamani ujue kwenye hili. Biblia kitabu cha Mathayo kinaelezea vizuri. Kinasema kwamba Yesu alipofufuka siku ya tatu, tutajifunza Jumapili, roho za watakatifu wengi zilionekana Jerusalem katika mji mtakatifu zikielekea paradiso. Unapokufa kama Mkristo uendi kuzimu tena. No. Ukifa unamjua Yesu, roho yako inapelekwa wapi? Paradiso. Ambaye hujamwamini Kristo unaenda wapi? Kuzimu. Kuzimu ni roho, ni mateso, ni shida. Leo Yesu anasema ukilala utakuwa na mimi paradiso. Jambo la tatu, Yesu akamwambia mama, mwangalie mwanao. Mtoto kijana Yohana, mwangalie mama yako. Upendo kati ya Wakristo tunaoamini. La nne, Yesu akapaza sauti akasema, Eloi, Eloi lama sabachthani. Tafadhali, kama una maumivu ya kumwona Yesu msalabani, siku hizi simu zimetusaidia, mikanda imetusaidia, video zimetusaidia. Unajua mateso aliyopata Yesu. Usitende dhambi tena. Usirudi kwenye dhambi. Unamchukua Yesu mara ya pili, unamuindukiza tena msalabani. Mpendwa, usifanye hivyo. Kataa dhambi, ikimbie. Na hata kama utakosea, umetenda dhambi, ingia chumbani kwako, omba msamaha upesi. Usitembee na dhambi, ni chukizo kwa Mungu. Vinginevyo utabaki na Eloi Eloi lama sabachthani, na Mungu atokei. Lakini pia tunajua wazi kwamba Yesu aliona kiu, na mstari ambao ni wa msingi sana nimekwambia ni Yohana 19:30, tete lestelai, tete lestelai. Maana yake nini? Tete lestelai maana yake nini? Imekwisha, imekwisha. Yesu alimaliza msalabani. Usikubali jioni leo kupitia meza ya Bwana ukaondoka tena bado magonjwa yanakusumbua. Usikubali jioni leo kupitia meza ya Bwana ukaondoka bado umaskini unakutesa. Amua kukata shauri kuanzia leo kwamba Yesu alimaliza. Unaweza kuniona kwa nje nimevaa nguo imechanika, lakini ndani yangu ni tajiri mkubwa, na ni muda tu. Kama nitaendelea kuwepo chini ya jua, Mungu atabadilisha hali yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tembea kama mtu ambaye unacho tayari, hata kama hujakipata, Mungu atakileta. Usikubali magonjwa kunyanyase, usikubali dhambi kunyanyase. Na mwisho, Bwana Yesu alikabidhi roho kwa Baba. Lakini kabla ya kuondoka, Bwana Yesu akasema kuna tendo moja natakiwa mfanye kwa ajili ya ukumbusho wangu. Kwa jioni leo tutaenda kushiriki meza ya Bwana, tukikumbuka juu ya usia, maneno ya msingi ambao Bwana Yesu alituachia kabla hajakata roho pale msalabani. Kwa ninaomba tuweze kuinuka, kisha tutatumia meza ya Bwana kwa ajili ya maombi maalum jioni leo katika jina la Yesu. Ngoja nikwambie kitu kabla hujainuka. Kwa nini Musa alipokuwa anavuka bahari ya Shamu, Mungu akamwambia chukua fimbo? Kwani Mungu alikuwa anashindwa kutenganisha bahari ya Shamu mwenyewe? Unadhani alishindwa? Kwa nini anamwambia chukua fimbo piga? Wewe hapo ulivyo una imani tayari. Mtu akwambia kwamba huna imani, kumpokea Yesu tu maana yake una nini? Ila kuna kitu kinaitwa point of contact, kitu ambacho kinakungamanisha imani yako na uhalisia. Sasa watu wametumia vibaya wakati mwingine. Meza ya Bwana is a point of contact of your faith. Ni kitu kinachokuungamanisha wewe na imani yako kwa Yesu katika yale ambayo unaona. Wengine wanatumia mafuta, lakini kibaya ni pale utakapotumia meza ya Bwana kama ndio Mungu au mafuta kama ndio Mungu. Lakini kutumia point of contact, ndio maana ngoja nikwambie, huduma yote ambayo inashindwa kutumia maji, mafuta, inabaki imekufa, au kuwekewa mikono ni point of contact. Ndio maana katika kuomba Kikristo hatuna kitu cha kusema unaomba jumla jumla. Kuna swala la kuwekea mikono, Kuna swala la kutumia mafuta, kutumia maji, kutumia vitambaa. Kibaya ni kubadilisha injili kwenye maji na mafuta na vitambaa. Leo tunatumia meza hii ya Bwana kama kwa ajili ya kuweza kuonyesha imani yetu na muunganiko wa imani yetu kwa Mungu. Unapoona umeme kwenye taa, ili taa iweze kuwaka kutoka kwenye umeme niweze kuwasha hapo, natumia waya. Waya hauna uhusiano na umeme wala taa. Point of contact. Taa tayari ina nguvu ya kuweza kuwaka. Kwa jioni leo tunapoenda kushiriki meza ya Bwana, tutaenda kujiungamanisha na maneno saba ambayo Yesu alitamka pale msalabani. Ukristo ni uzima. Ukristo unaambatana na uponyaji. Anasema kuhubiria maskini habari njema. Maskini wanataka habari gani? Kuendelea kuwa maskini? Hapana. Wagonjwa wanataka habari gani? Kuendelea kuwa wagonjwa? Hapana. Alikufundisha injili ya aina hiyo ni mwongo. Yesu alimaliza yote. Tutakwenda pamoja kuimba wimbo wa damu ya Yesu inanena mema, na nitaomba kila mtu apite achukue mkate pamoja na divai, alafu tutakwenda kuomba pamoja. Usishiriki peke yako, tusubirie na wengine, tushiriki kwa pamoja katika jina la Yesu. Tuinuke. Baba, natamka meza hii imetakaswa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tazama divai ambayo imetengenezwa mikono na damu, naibadilisha kuwa damu halisi ya Yesu Kristo. Watu wako wanapoenda kushiriki Baba, ninaomba ikawe na nguvu ya damu iliyotoka msalabani. Nabadilisha mikate hii Bwana, imetengenezwa na mikono ya wanadamu, kuwa mwili halisi wa Yesu Kristo. Baba, tunapojiungamanisha na msalaba, ule mwili tunaenda kuutafuna ukiwa ni ishara kwamba tunapokea uzima, tunapokea uponyaji katika jina la Yesu. Natamka meza hii imebarikiwa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba upite mbele tafadhali, chukua mkate, chukua na kikombe, alafu sikiza maelekezo. Inanena mema. Usiogope kuchukua meza ya Bwana. Watu wengine dini zimewakamata. Ngoja nikwambie, hospitali hatukimbii. Hospitali unaenda kupona. Kwa usiogope, dini imekufundisha vingine. Usiende kwenye dini. Nenda kwenye watu Yesu alichosema.
Inanena mema, inanena mema, oh inanena mema, oh inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, oh inanena mema, inanena mema, damu inanena mema,
Inanena mema, inanena mema,
inanena mema, oh inanena mema, oh inanena mema, damu inanena mema, oh inanena mema,
inanena mema, inanena mema, inanena mema, oh, inanena mema, inanena mema.
oh inanena mema, oh inanena mema, damu inanena mema, oh inanena mema, oh inanena mema, oh inanena mema.
Naomba nisome kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 11 mstari wa 23 mpaka 25 katika jina la Yesu. Anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliowapa nyinyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate. Naomba ushike mkate wako. Naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, Jioni leo kwa unyenyekevu mwingi ninatubu dhambi yoyote ambayo nimetenda kwa kujua au kutokujua, kwa kuwaza au kwa kutenda. E Mungu wangu, na kuomba jioni leo, nisamehe, nihurumie, nisamehe, nihurumie, futa hukumu yangu kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Baba, jioni leo katika mkono wangu nimeshika mkate. Ninaomba Baba, sawa na neno lako, mkate huu uliotengenezwa na mwili na mikono ya wanadamu ikapate kubadilika kuwa mwili halisi wa Yesu. Napoenda kushiriki Baba, kwa jina la Yesu, magonjwa aina yoyote katika mwili wangu kufa kwa jina la Yesu. Maradhi aina yoyote katika mwili wangu kufa kwa jina la Yesu. Aina yoyote ya laana katika kazi zangu, katika shughuli, kwa sababu ya ukoo wangu, ikapate kufa kwa jina la Yesu. Aina yoyote ya mapatilizi, maneno mabaya, matamko ya kishetani, futika katika jina la Yesu. Baba, naposhiriki mwili huu wa Yesu, ninaomba mwili wangu upokee uzima, upokee moto wa kuunguza na kusaga malazi ya aina yoyote, aina yoyote ya mapandikizi ya shetani katika jina la Yesu. Baba, naomba naposhiriki mwili huu, aina yoyote ya dhambi ambayo imenisumbua kwa muda mrefu ikapate kufa katika jina la Yesu. Baba, naomba naposhiriki mwili huu, ndoto zozote mbaya ambayo nimekuwa nikiota zikapate kufa kwa jina la Yesu. Naenda kushiriki mwili huu sasa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tushiriki mwili. Naomba ushike damu sasa. Naomba nisome mstari wa Biblia. Pia anasema mstari wa 24, 25. Anasema na hivi hivi, baada ya kula akitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, mkononi mwangu nimeshika kikombe ambacho kimetiwa divai iliyotengenezwa na mikono ya wanadamu. Baba, ninaomba jioni leo divai hii badilika kuwa damu ya Yesu. Ninainua kikombe hiki na kukinga ile damu inayochuruzika kutoka msalabani katika jina la Yesu. Baba, najua nimebeba damu ya Yesu. Hivyo Bwana, ninatamka napokunywa damu hii, aina yoyote ya changamoto katika damu yangu ikapate kufa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba napokunywa damu hii, agano jipya la mimi na Yesu Kristo, kinyume na maagano ya familia yangu, ya nyumba baba yangu, ya ukoo wetu, ya mtaa wetu, ninaomba Bwana agano la Yesu likasimame. Ninavunja maagano katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninaingia katika agano moja, agano la damu lenye nguvu kuliko maagano yote, agano na mwana wa Mungu, kwamba mimi nina uzima wa milele, kwamba mimi ni mtoto wa Mungu. Shetani sikia, huna mamlaka juu yangu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwenye familia yangu, toka kwenye nyumba yangu, toka kwenye ndoa yangu, toka kwenye biashara yangu, toka kwenye kazi yangu, katika jina la Yesu. Baba, naposhiriki damu hii, ninaomba moto wa Mungu ukanene mema kwa ajili ya maisha yangu. Vifungo vyovyote katika maisha yangu vikapate kukatika, nami nikawe huru na huru kweli kweli, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Asante Bwana, amen. Naomba tafadhali shiriki damu. Endelea kumtafakari Bwana.
Mwambie asante Baba, nakushukuru Mungu wangu. Kariendo robosa mekereba shindo robosa ekio robo jema mekereba sindo roboshe keriendo roboseba makariendo robose mekereba rekaba kariendo robosa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Naomba unyoshe mikono yako miwili sasa tunapomaliza ibada jioni leo. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakumbuka maneno ya mwisho ambayo Bwana Yesu ulisema pale msalabani kwamba Mungu wangu nisamehe, ninaomba Baba nisaidie kuwa na moyo wa msamaha, nisibebe watu moyoni mwangu. Kama kuna lolote ambalo limejificha sijasamehe, Baba nisaidie, baada ya ibada hii nikalijue, na naomba nguvu ya kusamehe katika jina la Yesu. Baba, umeniambia kwamba Mungu wangu nipe na upendo na kupenda ndugu, kupenda jamaa. Nisaidie roho ya upendo ikawe kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ulisema kwamba hakika sisi katika maisha haya vita vitapita, lakini dhambi Mungu naichukia. Ninaomba kwa sababu ya ibada leo na meza ya Bwana niliyoshiriki, naomba Bwana dhambi isitaje kwangu kamwe katika jina la Yesu. Baba, ninatakasa mdomo wangu kwa sababu ya damu pamoja na mwili wa Yesu. Ninaomba kuanzia sasa, nikitamka jambo mbingu ikajibu, nikitamka neno likapate kutokea katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ulisema imekwisha, ulisema imekwisha. Hivyo Bwana, napotoka hapa, kama kuna magonjwa kwangu, naomba hapo mlangoni yasipite, yaishie hapa katika jina la Yesu. Kama kuna mikosi mbele yangu, naomba isirudi tena, bali kuanzia leo Baba, kwa sababu ya damu ya Yesu, kwa sababu ya mwili wa Yesu, maisha yangu yaweze kuwa mapya. Ninakataa umaskini, ninakataa mateso, ninakataa huzuni katika jina la Yesu. Mungu wangu nakushukuru, maana wewe ni mwema. Mimi ni mtoto wa Mungu, mimi ni familia ya kikuhani, mimi ni mtoto wa mfalme katika jina la Yesu, amen. Nyosha mikono yako miwili juu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu wako wameacha mambo yao yote, wakasema tunaenda nyumbani mwa Bwana jioni leo. Asante kwa ajili ya roho hizi, Mungu wangu. Umeniita katika nafasi ya ukuhani, ninaomba uzibariki mikono isiyo ya kawaida tena Baba, amekubali kutii wewe, sio mimi. Amekubali kukubali wewe Mungu, naomba mateso yasiwepo kwao. Ninaomba mkono wote wa uonevu ng'oka kwa jina la Yesu. Naomba kila mmoja Baba anapoendelea kuishi katika uso wa nchi, mema yakamfuate, ardhi anayoikanyaga ikapate kubarikiwa, kazi anayoifanya ikapate kubarikiwa. Uso wako Baba ukaende na kila mmoja, hata watu wakaulizane njiani, hawa ni kina nani? Wakasema ni wale wanaomwamini Kristo. Naomba ubariki watu wako, asiwepo hata mmoja wa kufa wala kupotea katika jina la Yesu. Amani yako Bwana iende na kila mmoja. Natamka mikono hii imebarikiwa, na achilia neema ya upako wa kimungu kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya kuweka huru, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na tuseme mara saba, amen. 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 Katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki sana katika jina la Yesu Kristo aliye.